Ni kiongozi anaitwa kwa jina Omari Kalonda Brown, anatoka mjimbo la Manyema, mteritwari ya Kabambare, msekteri ya Babuyu.
Tulikwenda kushuhudia uwepo wenu mjini Baraka na kujielekeza kwenye uwanja wa vita ili kwenda kusaidiana na wengine ambao wako kule na kwa kuikomboa nchi. Lakini mpaka sasa, jana kutokea hali ya sitomfahamu ambayo ilitokea njiani ambako mlikwenda, nini ambacho kilitokea huko ambacho raia labda hawajui mpaka sasa?
Sawa, shie tuliitwa na mkubwa mwenye kusimamia CNPSC, mkubwa wetu Amuri William Yakutumba, kwa ajili ya kwenda kupigana na M23 huku Bukavu. Tukafika hapa tukalala siku mbili, akatoa amri tumufate kwenda Uvira. Jana tukaondoka gari mbili tele, tukaenda tukapita mjini mwa Lweba, kufika mbele tukakuta bariere wanapindika kamba mubarabara. Badala ya kupitika kamba mubarabara, tukasema mshushe kamba tupite, wakatuambia amutapita. Tukauliza kuko nini, nasema amuta. Kusema mara ya pili masasi ikaanza kulia. Akaanza kushambulia jeshi letu pale kugari. Akapiga sana. Umai kutanganyika kulikuwa mara mbili ilikuwa natupiga, kunjikavu kulikuwa jeshi ilikuwa natupiga. Tukapoteza vijana wetu tano pale pale. Mungu akatusaidia tukarudia. Tukafikiri mzee William anatufanyia mtego na yeye ndio alituita atuue. Tukafika njiani tukakutana na jeshi yake kubwa sana ilikuwa inatufuata. Ikasema ule mtu haiko mtu wa CNPSC, ni msaliti, alisaliti CNPSC. Shabana nia ni kusema alisema shie tukaenda kule kwa mzee William Amuri Yakutumba tutamurenforce kikosi, ni afadhali turudie.
Raia tungependa tufahamu kitu fulani kuhusiana na hali ya usalama kwa sasa ambayo inaendelea Lweba, na watu ambao wanapatikana hapo mjini Baraka wangependa wafahamu hali ya usalama iko aje kwa sasa.
Mimi Komanda Brown naweza kuomba kwa raia yote waikale kwa amani na usalama. Hii ni mambo ya jeshi. Hii vita sio ya kikabila, sio ni jeshi kwa jeshi, vile ni vyetu vinatuangalia. Raia ikale kwa amani na usalama, hakuna lolote. Niko hapa nasubiri mipango ya uongozi ya CNPSC jinsi itanipangia, ndio nitafuata.
Na
Kiongozi, wewe kama vile mkuu wa jeshi ambaye ulikuwa kwenye msafara na wanajeshi, baada ya tukio hilo, uchambuzi wenu nyinyi kama vile wanajeshi ulieleza nini haswa chanzo cha wao kuwashambulia nyinyi? Mligundua nini?
Badala yao kutuzuilia njia, hatukuwa naelewa kitu gani. Kisha kurudia tunakutana na jeshi ya CNPSC na wakubwa wa viongozi wa CNPSC wa Etat Civil, ndio walitufasiria sasa ni muasi alitoka kuchama CNPSC akaunda vyake kienyeji. Njoo aliona CNPSC inaita majeshi ya kwenda kusaidia vita ku Sud Kivu, hakupendezwa na ile, ndio maana alitushambulia juu turudie malengo ya CNPSC iharibike.
Je, unafikiria hii hali ambayo imewatokea hapo Lweba inaweza kuwa mojawapo ya nyinyi kuvunjika mioyo ili kwenda kutetea nchi?
Hatuna wakati ya kuvunjika moyo kwa sababu ni kazi ya jeshi, iko na amri yake. Tunasubiri amri ya kijeshi, kiongozi wetu akatoa amri, tutaenda kukazi.
Na raia wengi walikuwa wameweka matumaini sana kwa wazalendo, hivi wameanza kusikia wazalendo wameanza kupigana wao kwa wao. Je, unaweza kuambia raia nini ambao kwa sasa wanaonekana kuvunjika matumaini na jeshi ambalo linawatetea?
Wale sio wazalendo, ni vibaraka vya M23, wanatumikishwa na M23, wanakula pesa za M23 na ndio maana wanafanya vile. Wale wazalendo halali na halisi ndio hao walikuwa wanaenda kuchangana vikosi mbalimbali ya kutoka huku na kule kwa ajili ya kupiganisha adui.
Raia ipate kuchukua nini kupitia hii ambayo imewakuta hapo?
Raia ijikute uhuru kuanza hii saa mpaka mashiku yote usiku saa vile mchana.
Kiongozi, neno lako la mwisho kwa raia yeyote au zaidi sana tarafani Fizi, watu ambao wana mawazo ya kupenda kujipelekesha kuwa katika mahusiano au malengo ya kuwa pamoja na waasi wa M23.
Upande wa mimi Komanda Brown, naona ule bwana ni mtu wa M23 kwa sababu tangu nilianza kuingia mu territory ya Fizi mpaka hivi niko hapa Baraka, kitendo ya kwanza kutendeka ni yeye kwake tu.
Sawa, mjambo mwalo, ni Komanda Brown. Nilitaka kumipasha wala kuongea ni kusema tulifika Baraka bien jana magharibi, gari tulikia nao moja iliharibika, ilikuwa inatengenezewa babiana bakapanda magari tu advance kwenda kwa tulikuwa nakuya kwenda kukazi. Kufika Lweba bakakuta na ambiskade pale ya komanda anaitiwa nani Kibukila, pamoja na Toronto. Penye pale palukamba njo penye balibasimamishia juu banafunga makamba sana huku kwabo. Hii makamba yote antuka beka kia natufungulia sans problème, balitupokea baraka mzuri batu ya CNPSC make njo batu ya Yakutumba. Sasa kufika pale, kumbe Kibukila na mzee William abapatani biko nagombana. Sasa naona trupe yetu inakuya, Kibukila ndani yake akufurahiwa, akaona kusema kama aba banakuya banakia kumsaidia tena Yakutumba junjo alichakuliwa mkubwa wa kuongoza hii operation huko kusidi Kivu. Ndani yake kumbe kumtravail bien, tunaanza kubishikia ni kwa babembe wenzapo. Hakukuwa kuuliza kufika palukamba, ilikuwa bado tu ya kushusha kamba, mtushushie kamba tupite. Ile kubambia mtushushie kamba tupite, bakomanda walikuwa ndani bakashuka kwenda bende baongee na boko, nini mtatufungia kamba na shemu njo tukakia kumisaidia. Ile kuongea ya vile ni kuanja risase ya nguvu sana sana sana. Balikuwa banapanga ng'ambo tatu, banapanga mumai, banatia amo mamarambo ilikuwa napika magari yenye batoto balikuwa balitia position mbele penye pale pa mlima palikuwa bush mudroite namo mulikuwa manake ilikuwa ni mu pembeni ya Tanganyika, mwenye anajua Lweba pembeni tu ya Tanganyika. Kwanja ni bahati babiana yetu bamingi bange tupatupa mumai kuona tulitoka tunalaka kumugini, Mungu alitusaidia kulopola kwanja babiana hivi tuko nabo, njo vita yenye tunaingiziwa ambushi na huyu bwana mtetezi. Basi alituingiza mambushi, hatujui kifio, hatujui lolote, kumbe ni kifio kia yeye na mzee William beko nagombana. Sasa kashe tunakia kumsaidia Yakutumba. Wangeuliza kwanja wala kutujibisha ilianja kwa ni masase tu. Basi ubovu wa bahati tulipoteza vijana ine, wanaenea ine ndio wanatupotea na trois blessés. Ngambo ya abo nabo banampoteza mtetezi mwenyewe alikuwa pale na bunduki mkono, alifariki naye pale, anafisha na yeye na bakwake. Hivi deja tunarudia Baraka, kisha bado hatuyarudia Baraka. Saa risasi nalia, nikamuita William mzee Yakutumba, akaniambia nirudie nyuma, bikosi yake binafika. Kweli tunaona CNPSC batu Yakutumba banakuya banatuepole bakatusaidia hadi hivi vitu kingali tunakuwa na mama maiti paka Baraka, na kwa isa tuko nabo pamoja. Batu sasa kule kwetu bache confusion ya kusema ni vita ya Babembe na Babuyu, hapana. Huku kuko vita ya mtetezi na Yakutumba, njo yenye shetu tunakuya kuingia mubyabo bo njo balikamata maconfusion bile binye kuwa kule. Isa tuko naongea niko na batu Yakutumba njo banatu encadre hapa hivi tangu ile saa risasi ililia bakatuingilia na bo benyewe kwanja isa banalala kwenye Lweba, banasema asubuhi ni kubafata pamoja na Bafulero beko na bafata bale ule Toronto mwana bakia na ile kigundi bamuatake siri ordre Yakutumba. Niyo nilipenda nimiambie wala kumipasha batu batoshe confusion, aina vita ya Babembe na Babuyu, hapana. Huku tunakuya kukuta kuko conflit ya mtetezi na Yakutumba, njo yenye tunaingizwa mwambushi na hivi tungali isa tuko kama 5 heures combien hii bonjour, tungali najipanga tuangalie juu bo banasema batakuya tena kufanya revanche, njo bo peke kwanja bo peke Babembe kwa Babembe banasema mwe mutulie fashi, mwe mutuache mwikale tu musijibie, sie peke tuko napigana sie kwa sie. Ndio nilipenda kunipasha. Nilipenda kuambia batu batoshe confusion benzetu ba CNPSC njo banatukumbatia, kumbe yeye mtetezi ana mtu wa CNPSC njo iko napigana na CNPSC, njo biebitu tunabikuta huku njo biko compliqué kwa hii moma. Ndio nilipenda kunipasha batu batoshe confusion, ina vita ya Babembe na Babuyu, hapana. Isa tuko na Babembe ndio banatuprotéger na banatusaidia kwa hii moma, na njo balituambia tu asubuhi njo mamaiti tuko napenda tuangalie modèle gani ya kushusha kwetu.
Ndio nilipenda niambie, mutashinda sawa ndani ya mwala. Asante.